Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye Life Sasa na Abdul Razak Isa.
Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Yaani hakuna mwanaume ambaye anaweza kujitokeza mbele na akasema kwamba wanawake hawana maana au wanawake hawana nafasi yoyote kwa wanaume. Si kweli. Kila mwanaume timamu na kila mwanaume ambaye anatambua umuhimu wa mwanamke lazima atambue thamani ya mwanamke na ajue ubora wa mwanamke katika maisha yake. Ndio maana Mungu akamuumba Adamu na akamuumba na Hawa. Kulikuwa na uwezo Mwenyezi Mungu wa kuumba Adamu peke yake au Hawa peke yake, lakini kawaumba hawa wawili kwa jinsia tofauti, ni kwamba kila mmoja anamhitajia mwenzie. Sasa kuna mambo ambayo huwa yanaendelea katika ndoa, yani nakusudia ni kwamba kuna mambo ambayo huwa yanatokea katika ndoa zetu, aidha kwa kuto kuyatambua, aidha kwa kuyatambua lakini tunayapuuzia au tunayaona ni kwamba ni mambo ya kawaida sana. Sasa leo nataka nikueleze makosa matano ambayo huwa wanafanya sana wanawake kuwafanyia waume zao. Yaani makosa matano ambayo mwanamke anayafanya katika ndoa, na haya yanaweza yakaharibu ndoa yake. Kosa la kwanza ambalo wanawake wengi huwa wanafanya katika ndoa zao ni kutowaheshimu waume zao. Yaani mwanamke anaweza labda akawa amesoma kuliko yule mumewe au kuliko mwanaume, basi akachukulia kwamba kule kusoma kwake hahitajiki yeye kumheshimu mumewe. Yaani kama ni bosi kazini, kama ana nafasi fulani sehemu ambayo anafanya kazi, anataka kwamba nafasi ile ambayo amepewa kazini, basi na akija nyumbani pia kila mtu amuheshimu au kila mtu awe chini yake. Sasa hilo ni tatizo, na ndio maana utaona wanawake wengi ambao kwamba aidha ni maarufu au ni watu ambao kwamba wana elimu kubwa hawadumu katika ndoa, kwa sababu uamini kwamba wao nafasi walizokuwa nazo basi pia wanatakiwa ziheshimike pia katika ndoa zao. Lakini kumbe ndoa au mahusiano ya baina ya mume na mke katika ndoa hayako hivyo. Mwanaume ni mfalme, mwanaume ni kiongozi. Kwa hiyo ndani ya nyumba lazima mwanamume awe ni kiongozi. Lazima umsikilize mumeo na lazima umuelewe mumeo kile ambacho anachokisema, hata kama atakuwa ni maskini sana, atakuwa na kasoro kiasi cha kasoro yoyote, lakini bado unalazimika kumhitaji mumeo na bado unalazimika kumheshimu mumeo, kwa sababu mwisho wa siku mkiwa mnakwazana, huyu anajiona kwamba yeye bora kuliko mwingine, hamwezi kufika katika sehemu yoyote au hamwezi kufika katika eneo lolote. Kwa hiyo wanawake wengi katika makosa ambayo wanayafanya ni kuto kuwaheshimu waume zao. Kosa la pili ambalo hufanywa na wanawake wengi ni kuwaruhusu wanawake wengine kuwa karibu na waume zao. Yaani utakuta mwanamke anamruhusu rafiki yake awe karibu sana na mume wake. Sasa hili ni tatizo. Asili ya mwanaume ni kama mwindaji katika nyika. Yaani mwanaume huangalia mnyama gani mzuri au mnyama gani aliyenona ambaye anapita mbele yake ili aweze kumpiga na achukue ile nyama. Sasa unapomweka karibu na rafiki yako wa kike, unapomweka karibu sijui na nani wa kike, unahatarisha ile ndoa yako au mahusiano yako. Kwa sababu ni kweli anafahamu mwanaume yuko katika ndoa, lakini mwanaume ni binadamu ambaye ameumbiwa tamaa sana kuliko alivyokuwa mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukaliona ni jambo rafiki kwako, lakini baadaye ukaja kugundua kwamba kumbe mume wangu anatoka na mtu fulani au kumbe mume wangu anatembea na mtu fulani. Sasa ili kuyaepuka hayo, ili kuyaondoa hayo, usimpe nafasi mwanamke yoyote yule awe karibu na mumeo. Ukifanya hivyo utakuwa umemlinda sana mumeo na umelinda sana ndoa yako. Kosa la tatu ambalo wanawake wengi huwa wanalifanya katika ndoa ni majukumu muhimu kuwapa dada wa kazi.
Yaani utakuta mwanamke yeye labda ameajiriwa sehemu fulani, muda wote yeye yuko busy. Dada wa kazi ndo anatandika kitanda, dada wa kazi ndo anafua nguo za mumeo, dada wa kazi ndo anasafisha nyumba, dada wa kazi ndo anamtengea chakula mumeo, dada wa kazi ndio yuko karibu na mumeo. Sasa utakuja kugundua kwamba dada wa kazi ndio mke na wewe ndio umekuwa dada wa kazi, kwa sababu mambo yote muhimu ambayo anatakiwa ayafanye mwanamke ili yalete ukaribu baina ya mume na mke, we huyafanye, anayafanya dada wa kazi. Mwisho wa siku yule mwanaume umuona dada wa kazi kwamba ndio bora zaidi na ndio mwanamke ambaye kwamba anaweza kustahimili ndoa na ndio anajua maana ya ndoa kuliko wewe. Labda niwaeleze tu dada zangu ni kwamba mwanamke mzuri sio lazima uwe na makeup, mwanamke mzuri sio lazima uwe na shape nzuri au uwe na sura ya kuvutia. Mwanamke ni tabia. Kama utakuwa mzuri namna ya uzuri utakaokuwa nao, lakini kama tabia zako mbovu, hakuna mwanaume makini yoyote ambaye anaweza kukusogelea. Watakuja watu tu kukuchezea na kukuacha, lakini wanaume makini huwa wanatizama wanawake ambao ni makini, wanatizama wanawake ambao wako tayari kuishi katika ndoa. Kwa hiyo dada wa kazi awe na mipaka katika majukumu yake. Majukumu mengine mfanyie wewe mumeo. Kama utashindwa kumfanyia, basi utasaidiwa kuyafanya, na baadaye usije ukalalamika kwamba kumbe mume wangu anatembea na dada wa kazi. Yote haya umeyasababisha wewe, ni kwa sababu uko bize na hauna muda wa kuishi na mumeo, au hauna muda wa kuwa karibu na mumeo. Kosa la nne ambalo pia wanawake huwa wanalifanya katika ndoa ni kuwachunga waume zao. Katika vitu ambavyo hawavipendi wanaume ni kuchungwa. Yaani kumfanya mwanaume ni kama mtoto mdogo, kumfanya kama ajitambui. Akiweka simu yake mara umeanza kuichokoa au angalie hii message kakutumia nani? Kwa nini kakutumia muda huu? Fulani kwa nini alikupigia simu? Mbona alikupigia hivi? Mbona leo umechelewa? Ulikwenda kwa nani? Mbona hivi? Yaani kiasi ambacho yule mume anashindwa kuwa na uhuru hata majukumu yake ya muhimu ya kazini, wewe unahisi kwamba kuna watu wanatoka nao. Yaani vitu muhimu ambavyo kwamba anazungumza labda kuhusu biashara, we bado una wivu kiasi cha kuwa anashindwa kuwa huru anapokuwa nyumbani. Sasa hilo hutakiwi kulifanya. Wanaume hawapendi kuchungwa, wanapenda kupendwa lakini hawapendi kuchungwa. Sasa makosa mengi ambayo wanafanya wanawake wengi ni kuwachunga wanaume na kuwaona kwamba wanaweza kuwasimamia wanaume katika maamuzi yao. Hilo ni kosa na linaweza pia likavuruga mpaka mahusiano yenu. Kosa la tano ambalo ni kosa la mwisho ambalo wanalifanya sana wanawake katika ndoa zao ni kuwaua wanaume kabla ya muda wao. Utamsikia mwanamke akimwambia mumewe, bwana, mimi nataka unijengee nyumba yangu kabisa kabla hujafariki, kwa sababu ukifa wewe ndugu zako wanaweza wakanisumbua mimi pale nyumbani. Sasa haya si maneno ya kumwambia binadamu mwenzio ambaye yuko hai. Kwani ni wapi ambapo kumeandikwa kwamba mwanaume ndo anastahiki kufa mapema kuliko mwanamke? Ni wapi ambapo kumeandikwa kwamba lazima mwanaume atengeneze nyumba ampe mkewe kabla hajafariki? Hii ni dhana potofu sana, na hii mara zote huwa inazalisha magomvi katika nyumba, kiasi ambacho yule mwanaume anahisi kwamba kumbe huyu mwanamke yuko hapa kwa ajili ya mali, hayupo kwa ajili yangu wala hayupo kwa ajili ya upendo. Usitamke maneno hayo kumweleza mumeo. Kama atakujengea au kama una mipango kwamba ujengewe, basi tumia lugha nzuri ili aweze kujenga. Lakini ukitumia lugha kwamba nijengee kabla hujakufa, kwa maana wewe unapenda mumeo afe. Sasa na mtu yoyote ambaye ana mapenzi ya dhati na mumewe hawezi kumweleza maneno kama haya, na hawezi pia kutamani mumewe afariki. Wakati mwingine kwa huruma ya mwanamke huwa anatamani aanze kufariki yeye mwanzo kabla hajafariki mumewe au watoto wake. Kwa hiyo msiwaue wanaume kabla muda wao haujafika. Haya ni makosa matano ambayo wanawake wengi huwa wanayafanya katika ndoa. Kwa hiyo muhimu ni kuyaangalia na kuachana nayo, kwa sababu yakiendelea kuwepo katika ndoa huwa yanazalisha mifarakano katika ndoa. Jina langu Abdulrazak Isa, hii ni Life Sasa. Tukutane wakati mwingine.